Mambo vipi? Sijaingia muda mrefu kidogo, lakini kuna ujumbe hapa ni wa muhimu sana, na kuna watu huwa wana tabia ya niseme kufata mkumbo au kufanya mambo kinyume na taratibu au kujidai wajuaji, halafu baadaye inatokea tatizo. Hapa katikati kama mtakumbuka, tulikuwa na vilibuka vi exchange fulani vikailist Pi. Ilikuwa mwanzoni na dola 70, baadaye 35, 21. Kuna watu wakawa wanachukua Pi wanapeleka kule, wana convert, wanapata USDT. Sawa. Sasa hivi Pi imeingia kwenye mainnet, haya mambo yatafanyika sana. Sasa huu ujumbe hapa ni wa muhimu sana. Nimeona kwa faida, kwa sababu tumekuwa wote muda mrefu, niweze kushare ili watu muwe makini na muheshimu mradi. Ujumbe unasema while transaction between Pi apps and pioneers and pioneer to pioneer are allowed within Pi network, the enclosed network will have in space the restrictions as listed below. These restrictions at this stage help enforce the enclosed nature of the network. Mwisho ikasema there will be no connectivity between Pi and other blockchains or crypto exchanges. Ujumbe huu unamaanisha miamala itakayoruhusiwa ni miamala ambayo itafanywa na Pioneers na Pi apps. Kuna zile Pi apps ambazo zina bidhaa mbalimbali. Sawa. Hizo pekee ndio unaweza ukafanya muamala jamani. Sawa, Pi apps na Pioneer, kwa maana kuna kitu unakipurchase pale unamaliza kwa utaratibu ambao utaukuta. Na hizo Pi apps zote zinajulikana. Sawa, ni zile zinatambulika na core team. Sawa. Na lazima ziwe linked kwenye blockchain ya Pi. Pi ana blockchain, yani Pi imejijenga kwenye mfumo wake wa blockchain. Mbele miamala mingine ambayo inaruhusiwa ni Pioneer kwa Pioneer. Yaani mimi nafanya muamala kwa Abogasti, Abogasti anafanya kwa Heleni. Sawa, sisi kwa sisi, hiyo na yenyewe sawa, inaruhusiwa. Lakini hairuhusiwi kwa sababu Pi haijawa connected na blockchain zingine wala cryptocurrency zingine. Kwamba unaanza kufikiria utaconvert hizo Pi zako upate USDT, sawa, sijui upate BUSD, upate zile stable coin, uende kwenye peer to peer market ya Binance ukauze kwa hela ya madafu. Oho, itakula kwako. Kwa hiyo tuheshimu utaratibu. Pi apps zinajulikana. Ukienda kwenye Pibrowser pale mifumo yote kila kitu kipo. Hii familia imejijenga yenyewe. Yaani dunia ndio inaifuata Pi. Sawa. Wale waliokataa kuchimba Pi hawana Pi. Sawa. Wao ndio watakuja kwenye mfumo automatic. Hii ngoma, hao watu wa kuuza hayo magari wapo, wa kuuza hayo mashine mbalimbali wapo, wa kuuza nguo wapo, kila kitu. Sawa. Kwa hiyo mahitaji ya dunia kwa kadri yatakavyokuwa yanaendelea, wao ndio wataanza kutafuta namna gani waje wajae kwenye huo mfumo. Na huo mfumo ili uingie lazima umaini Pi. Sasa hatujui huko ikishaingia kwenye mainnet itakuwa kwa saa unachimba ngapi? Inaweza kuwa 0.000000001. Ushaona bwana? Yaani ukichimba labda siku 5 ndo unapata Pi zenye thamani labda ya dola 5. Unaelewa bwana? Lakini ni 0.000000000 mpaka mwisho huko. Sawa, hatujui core team wataweka utaratibu gani. Lakini message mimi nimeona ni ya muhimu.